Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na D Zege behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na moja kati ya vijana ambao wana ushawishi mkubwa, namzungumzia Mbosso, mshikaji fulani ambaye ni chawa wa Nyagoman Bebero. So nao tumeona itakuwa ni poa tukizungumza naye mbili tatu kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kitaani. Na kuaje bosi?
Safi.
Uko freshi?
Uko poa.
Tolo fulani hivi umejaa.
Kawaida.
Wago unapiga gym?
Amna.
Haupigi gym?
Yeah.
Una mwili fiti sana.
Umekaa mwenyewe.
Afya tu.
Yeah.
Afya iko vizuri.
Nakwambia ni hatari.
Hatari sana.
Management iko fit yani.
Vizuri sana baba. Ya, kwanza tutataka kuzungumzia kuna kitu fulani ambacho kinaendelea kitaani na yote ni kuhusiana na issue ya Rich Quello. Tunafahamu wazi kwamba Rich Quello alikuwa ni moja kati ya vijana ambao walikuwa karibu ya Nyagoman. So Rich Quello aliweza kuzungumza kuwa Nyagoman anapiga kelele kwenye mziki, so anatakiwa afundishwe kazi. Kitu kama hicho unaweza ukakizungumzia vipi?
So unajua tena wema mtende mbuzi bwana. Wema mtende mbuzi. Tenda wema usepe zako tu. Maana Nyago ni mtu ambaye aliwaspy wale majamaa. Na kama sio, yani sio hata wale majamaa, ni tule tu jamaa, maana tujielewi.
Hatujielewi.
Ehe.
Tunani utu? Rich Quello.
Kama hapo ulivyo kaongea kama mpumbavu. Yani ni upumbavu tu. Yani Rich Quello kabisa anaweza kumzungumzia Nyago vitu kama hivyo.
Yeah, hajui kuimba yule.
Hamna. Yani kitu ambacho mimi mwenyewe sijapenda. Sijapenda kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Tumeona Casco Boy pia amemsupport Casco Boy chawa wa True Music.
Nani? Chawa. Yeah.
Amesema kwamba Rich Quello amezungumza mambo ambayo ni ya busara sana, maana Nyagomani hajui mambo kama na hayo bro.
Lakini muonekano wa Pasco kama wewe ni mtu ambaye yupo na feeling ambazo zipo underground.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa yule hawezi kabisa.
Yani Pasco, wewe ni mpumbavu.
Casco Boy chawa.
Pasco ni mpumbavu. Pasco ni mpumbavu.
Wewe unamuita Pasco kabisa.
Yaani Pasco sio Pisco, kama sijui Pisco ni Pasco, ni mpumbavu yule jamaa. Unajua nini?
Yeah.
Yule jamaa uchawa wake hawezi kazi.
Hawezi kabisa.
Hawezi kazi.
Aache.
Aache. Lakini kama anaweza kazi kwa jamaa Follow, yani kama Follow anamchukulia yeye ni mtu ambaye anamjua sana nini na nini kuhusiana na uchawa. Lakini kwangu mimi yule jamaa hajui na hajui kuongea.
Oh yeah.
Yeah. Mtu hawezi ukasema kuhusiana na Rich Quello, ni Rich Quello ni mtu ambaye tulimspy. Sisi kama Grand Music, Babel Shop, yani sisi ni watu ambao tuliwaspy wale majamaa, yani wale madogo ambao walitoka toka. Yeah. Kama tusiane huyo dogo ambao ulisema Rich Quello.
Rich Quello.
Rich Quello nashangaa sana, hawezi kumsemea vitu kama vile.
Yeah.
Yani kama vile Diamond kwa Harmonize. Unaona hilo?
Yeah.
Hiyo unaipata?
Oh yeah.
Yeah.
Kwamba Nyagomani hajui kuimba, anapiga kelele sana.
Huo ni upumbavu. Nyagomeni anajua kuimba. Hebu angalia Nivumilie. Nivumilie sasa hivi mzee. Inapigwa hadi kwenye channel za yani za kule Burundi kule. Yeah, Spy anayo hiyo video. Aliitumia Nyago mimi kipindi tulikuwa naye. Tulikuwa naye kwenye nani, kwenye shughuli fulani pale.
Oh yeah.
Kwa wakawa naongea naye yani kupitia WhatsApp kipindi walikwenda kushuti mwimbo wa Dogo Zoo na Fighter.
Yeah.
Yeah. Kwa alimpigia Nyago akamwambia blaza, huko umetusua, mwimbo wako umetusua huko, yani umepigwa kwenye channel kabisa, yani channel ambayo ni kubwa hapa Burundi.
Yeah.
Akatuonesha kila kitu tukaona, tukasema do, Warundi wamekubali hiyo ngoma.
Wamekubali kazi ile pale.
Sasa iweje wewe Rich Quello?
Anasema kwamba anatakiwa kwanza akimsogelea Rich Quello anaweza akafundishwa mambo mengi ambayo ni ya msingi. Kwa kelele nyingi, kutokujua kuimba kunamsumbua. Yeah.
Kusana hivyo blaza, Rich Quello mwenyewe hata kama yani hata nikimuona mtaani Rich Quello kambali.
Akae mbali kabisa.
Kambali mzee. Maana wewe haiwezi vikawezekana mtu ambaye yani walikuspy. Sasa unaweza kumzungumzia babu wa taifa vitu kama hivi blaza?
Baba wa taifa ndio jina lake hilo.
Babu wa taifa. Kama kini Rich Quello nipo na wewe mtaani.
Kwa hiyo utamsaka tu.
Namsaka nimwambie na kinzingua kidogo
Mkono unahusika au vipi?
Sio hata mkono kwa mkono Rich Quello anaweza.
Yeah. Na mkono
Kwa muonekano wangu kabisa mimi na Rich Quello kwa mkono anaweza.
tolo wewe.
Mimi nabomoa. Yaani atakaye mzungumzia Nyago vibaya na mimi nipo.
Hatari sana.
Sipendi.
Haupendi kabisa.
Sipendi kabisa yani.
Oh yeah.
Yeah.
Maana pia nimeona Casco Boy amekuwa chawa upande wa pili kule. Anawasapoti sana. Ha? Wewe haujawahi kuangalia kitu kama na hicho baba?
Kuhusiana na uchao kwa kusapoti
Kusapoti washikaji wale. Ha?
wale
Washikaji wengine wanasema ni waasi.
amna, siwezi.
Hawezi. Watu wanasema kwamba labda Grand Music upande wa pili huku kina KD Mnyama ni vijana ambao wanaweza watashusha mziki wa Nyagomani. Hauwezi labda unaweza ukatoa neno hapo.
Hapo kuhusiana na Kedi Mnyama, ndio maana nimekuambia wema mtende mbuzi, fanya wema sepe zako.
Sepa tu.
Lakini kwa muonekano wa Kedi Mnyama anajua kuimba, anajua kuchana hip hop. Lakini najuta sana yeye alivyokwenda kwenye Grand Music ya pili.
Ya pili, sio ya kwanza ile.
Yeah. Ni ya pili. Ya kwanza kiaje blaza? Wewe channel yako.
Watu wanasema kwamba eti pale ndo kwenye yule mshikaji nani yule?
Nani?
Yule mshikaji ambaye ni bosi, kuna Yvonne Boss Lady, Shukuru Steven ndo mhusika wa ile channel.
Shukuru.
So kina Nyago ndo ya pili.
Amna. Kundi yetu ndio ya kwanza.
Namba moja.
Namba moja. Kama Washukuru alienda kule nini na nini, ni kuhusiana na huyu dogo Gizi huyu. Yeah, vitu kama hivyo.
Namchamba sana huyo.
Yaani Gizi bana. Na kwanza hata wewe Kedi Mnyama haoni. Mtu ulikuwa unapiga naye mziki, rafiki yako mnalala wote, lakini anakuja kukuchiti. Anatembea na dada yako.
Serious? Yeah. Ile issue pale, ile issue pale.
Au basi. Ili yani ili issue mwanangu.
Hey.
Yaani watu yani alimuoa dada yake kabisa.
Maana alimuoa dada yake KD Mnyama.
Yaani Kedi Mnyama na yeye afunguki, haoni. Lakini sasa hivi anapelekwa.
Hao.
Anapelekwa na shemeji yake, mtu ambaye amemuoa dada yake. Si mdharau.
Dharau kabisa.
Dharau kama mimi hivi nikuje kuoa dada yako, afu mimi nikupelekeshe.
Ujinga mkubwa sana.
Familia itaonaje mzee? Lakini sema nini? Ni watu ambao hawajafunguka, hawajaona, yani hawaoni mbele. Feeling zao zipo underground.
Sana.
Lakini naombea yani maisha marefu na kazi njema kwa Grand Music, lakini watabak.
Watarudi tu.
Ni lazima watarudi, maana kule yani wanaenda kuchuna tu blaza.
Ni lazima.
Hawafanyi chochote kule.
Oh yeah.
Yaani mimi siwapi miezi 7 wanafanya ile kazi.
Lazima watafeli.
Mbwa mimi.
Oh yeah.
Mbwa mimi hawawezi.
Ushasikia ile kazi yao ile?
Kazi yao nilisikia. Cha yani walivyokosea ni kitu kimoja.
Oh yeah.
Sisi ndo tulitoa mapiano.
Oh yeah.
Staki.
Staki. Ile kazi ni kubwa ile. Kubwa ile.
Maisha bila rafiki inawezekana.
Namwambia Gizi pale.
Yaani maisha bila rafiki inawezekana.
Napambana.
Acha tupambane. Huyo dogo ana busara nyingi sana. Ni kitu yani huyo dogo. Yaani mimi naweza nikamuita dogo.
Nyagomani.
Kwangu ni dogo, lakini kwa muonekano wake, kwa hela zake, kwa uimbaji wake, kwa maslahi.
Yeah.
Shikamoo baba. Shikamoo.
Oh yeah.
Nakupa shikamoo.
Nampa Nyagomani shikamoo.
Mzee shikamoo.
Oh yeah.
Baba Junior shikamoo.
Oh yeah.
Nakuamkia bana.
Mzee wa barber shop.
Ya. Sasa walivyotoa mapiano, yani walifanya vibaya sana.
Okay.
Sisi tulitoa mapiano. Sasa wao wangejifikiria, bana, majamaa wametoa mapiano na sisi tusiende kwenye mapiano.
Twende wapi?
Maana tukienda kwenye mapiano huyu blaza yani atazima. Ni lazima atazimisha muziki wetu. Lazima tufanye muziki ambao upo tofauti na mapiano, ambao upo tofauti na wale majamaa ambao walivyoimba.
Oh.
Lakini tena wale majamaa waliingia, yani tunavyopita sisi watu wa Babel Shop na wao wengine wanapita. Ni kama vile wanatufollow nini.
Mule mule.
Yaani ni kama vile wanatuiga nini, vitu kama hivyo.
Aha. Ile kazi ushawahi kuisikiliza lakini ile ya kwao ile.
Ile ya kwa nilisikiliza kama akanyaje.
Unaweza ukaimba kidogo?
Ile hamna. Na kwanza nilisikia kwa mbali.
Kwa mbali sana.
Nikamwambia dogo wewe uzima huo muziki yani wanatuwekea kelele.
Uliwaambia wazime?
Yeye Grand Music ya pili mnatuwekea kelele, hamjui kuimba.
Hawajui kabisa.
Hawajui kuimba. Kama huyo dogo sijui huyo alikufa nafunza Shabadi.
Riskani.
Ya, anaitwa Rizkan.
Ndio majina bana.
Rizkan yule.
Majina ya kipumbavu tu.
Ya kipumbavu?
Ya kipumbavu.
Jina kubwa hilo.
Jina kubwa.
Rizkan.
Anajua maana ya Rizkan.
Majina ya huko mambele huko.
Mambele huko. Wa Filipino huko.
Ah, Wahindi yale.
Sikia nikwambie. Yule jamaa hajui kuimba.
Hajui kuimba?
Jambo hapa wembe watu ile ilale.
Hapo?
Anabweka tu hajui kuimba.
Oh, yeah.
Yaani kwa mtu ambaye anajua kazi pale. Ni mtu huyo Kedi Mnyama.
mmoja.
Kedi Mnyama unajua kuimba. Unajua kuchana. Lakini wengine wote.
Ah, Ken pia hujamkubali.
Ken P ana maji mdomoni yule. Yaani kama pipi imejaza maji kama.
Kwa fanyeje sasa?
Pale blaza. Kwa Ken P asubuhi nikinunua bodaboda. Awe mtu apike. Awe yani awe aje aniombe mimi blaza leo nije nishinde barabarani nisaidie pikipiki nishinde barabarani hapo fresh.
Mshauri
Lakini kimziki hawezi.
Hawezi.
Hawezi. Huyu shemeji yangu. Ken P shemeji yangu. Amenichukua sister yangu pale. Ken P shemeji yangu lakini kwa mziki Ken P namwambia Yani namwambia hache.
Ni mwana sanaa yule.
Siku nikinunua pikipiki ambaye yani pikipiki huu mwezi wa 5 hivi nangoa pikipiki kiingilia. Kwa awe anakuja kuniomba mimi kazi tufanye kazi. PK Aingie barabarani ili amsaidie dada yangu pale.
Aingie barabarani. Yeah.
Si unajua tena bado mzazi yule.
Yeah.
Yeah. Lakini kimambo ya mziki achane naye.
Amefeli sana.
Na kwa watu wengi walikuwa wanasema sijui huyu ndo atamlise muda. Muda. Atamlise muda. Huyu jamaa Ken pia hajui kuimba. Ken pia hajui kuchana. Ken pia yani kwa muonekano wa usanii sio.
Yaani hata muonekano hakuna.
Ken P kwa muonekano hayupo. Wewe Ken P una muonekano?
Ah, shemeji yule.
Shemeji.
Shemeji hana muonekano.
Shemeji mbwa kwa kuimba shemeji mbwa.
Oh yeah.
Dada yake Ponge Makalio.
E bana, kama kao hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, tunapiga story na Mbosso, Chawa Wanyago Man Bebero.
Cholo Chawa.
Cholo Chawa.
Cholo Chawa.
Cholo Chawa.
Mbosso ni jina ambalo lipo mtaani lakini kwa kazi yangu Cholo Chawa.
Cholo Chawa. E bana, nakwambia kuwa anaitwa Cholo Chawa. Au sio bana? Kwa tunazungumzia mambo ya Grand Music au sio bana? Kwa kikubwa tu weka masikio yako alafu utufuatilie kile ambacho tunakizungumzia. E bana, unazungumza kuwa Ken P anatakiwa ingie barabarani. Unafikiri kwamba sanaa imemkataa Ken P?
Kwa usanaa, ajapokuwa eti Harmonize alikwambia never give up. Kwako ni yani kwake never. Kwa usanaa hache. Mimi nimeshamwambia wewe subiri dogo. Mimi yani mimi namuita dogo kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilimuona alivyokuwa mtaani nini na nini. Ni dogo wangu afu tena alifanya mazoea na dada yangu. Kwa akamchukua dada yangu, sio dada yangu kivile eti sijui dada yangu wa tumbo moja, mimi ningemuua. Hajaua dada yangu, ana muonekano gani wa kumuua dada yangu? Yaani dada yangu yani wa mchongo tu, yani ni mtu ambaye tuliishi naye sana kwenye village kwa yani masista wote ambao wanaishi M1 ni madada zangu. Kwa tuliishi nao kwa ikawa mazoea dada dada dada, lakini kwa mambo ya muziki Ken P aache.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, tumeona sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kitaani. Upande wa True Music pia walitoa kazi. Ese mise elecho. Mzuka umepanda.
Blaza.
Ese mise elecho.
Ukitaka mimi nitapike.
Hatari sana.
Yaani True Music wapumbavu. Mimi sitakaki hata nisikie.
Ese mise elecho.
Yaani sitaki hata kusikia. Sasa ese mise elecho nini? Tolomba longo, kwani yeye alikuwa avumi? Tolomba ndo nini?
Hatari sana.
Nilisikia. Nikaisikia ilivyokata, yani ilivyokaa mkatikati. Nikamwambia dogo sema muziki.
Haraka sana.
Haraka nisije nikakupiga hata makofi, hata simu yenyewe mimi navunja. Maana usije ukaniwekea nyimbo zako sijui
Za ajabu ajabu.
Wewe mpumbavu. Kama sijui huyo
Hatari sana.
Ana sura kama mbuzi nani huyo ipapo wao sijui nani huyo.
Sura mbuzi?
Sura ya mbuzi nani huyo dogo huyo nani?
Mwana hip hop.
Nani jina lake?
Mwana hip hop ni Dalton Gwiji wewe.
Dalton?
Dalton Gwiji.
Gwiji.
Yeah. Gwiji lile bwana.
Yaani kuna wasanii ambao wapo hapa kambini. Ni Mungu tu. Lakini vitu vya kupiga mkono, mimi ningekuwa nawapiga mkono sana.
Sana tu.
Maana yani wanatuwekea kelele. Ni kama vile Diamond hapa Tanzania.
Oh yeah.
Yeye ndo ameshika. Baba wa taifa wa hapa kambini.
Nyagoman Bebero.
Sio Bebero tena, Faza. Yaani Faza yule. Sasa unamtaja Nyago. Yule ni Faza.
Anaitwa Faza.
Faza. Baba Junior. Ekombo mambo. Yaani lazima. Yaani ate achula matunda. Achule lazima mango piko piko mambo. Ko la Nyago wale ntomukumbwa umupiganisho na watu manga.
Esemise elecho.
Bro, toama mebembe kidogo. Bembe to the world. Alikwambia Nyago, bembe to the world.
To the world.
Kibembe kipo duniani nzima, asikwambie mtu baba.
Yeah, unyama sana.
Unyama ni mwingi kwa Nyago man.
Yeah. Kwa ile kazi ya SMS elecho kwako haijakaa kabisa.
Haijakaa na haitokaa kwenye akili zangu. Na sitaki hata familia yangu, sijui mke wangu, mtoto wangu aje anipige mwimbo wa follow pale nyumbani. Yaani ipo siku yani nakuja kuvunja hata hiyo redio. Mimi redio yenyewe nanunua.
Yeah.
Mimi mwenyewe nanunua flash, mimi mwenyewe nanunua simu. Sasa wewe uniwekee. Baba follow mtu. Piga kofi.
Casco Boy anasema kuwa mtoto wako asipoisikiliza hata mama mkwe ataisikiliza pale. Watu wanapenda follow.
Watu wanapenda follow. Watu wanapenda follow.
Kazi zake zile.
Wanaopenda follow ni wapumbavu.
Wapumbavu kabisa.
Mnaopenda follow? Mbwa nyinyi.
Hatari sana. Kwa sasa hivi ni father.
Jamani, tusikilize Faza. Anazungumzia nini kimziki?
Kwisha habari.
Faza. Faza sasa hivi anaandaa ngoma na Bigoro, sijui mnamuita Bigoro.
Wiz Gang.
Wiz Gang yani. Kama makini, usikilize kwa makini.
Yeah. Mle amechana washikaji wale.
Ibana. Japo mimi msanii mrefu ila na wazidi vingi, sifanye mziki mimi ndo chawa.
Msanii mrefu.
Mimi sifanye mziki ila mimi ndo chawa. Mimi ndo baba Faza Nyago.
Unachana.
Yeye remix hiyo baba.
Ko una
Hivi hivi soon hapa. Yani nimeshaandaa ngoma, lakini ngoma yenyewe sio eti ngoma mimi mwenyewe ni msanii, hamna. Mimi sio msanii, lakini hiyo ngoma nitakuwa kuitoa kwa wapumbavu ambao wanamzungumzia Nyago mimi vibaya.
Oh yeah.
Yeah, mimi msanii mrefu ila na wazidi vingi, japokuwa sifanyi uchawa.
Unyama sana.
Unyama ni mwingi sana.
Okay.
Yaani pale Nyago alijifikiria sana. Sijui mfupi ni laana bro. Mfupi ni laana na hela. Ufupi wake ana hela.
Anaitwa Chichawa.
Ufupi wa Nyago ana hela. Nyago anajua kuimba. Nyago ana muonekano wa usanii.
Oh yeah.
Sasa
Wanasema Follow anamiliki mambo mengi pale.
tukienda kama una follow sasa hivi mzee, tutakuta ni giza tu na ni mchana huo. Ni kama vile kumepigwa ile radi ile.
Na nini sasa bosi?
Yaani mimi yani byambese.
Hapo
Dadake byambese.
anaitwa Mbosso Chichawa.
Cholo chawa kani yani.
Cholo Chawa. Hapo. Bonge moja la mtoto wa Babel.
Mtoto wa Babele mzee. Mtoto wa Elongo. Kama kawaida Baba Junior.
Baba Junior.
Na Junior kakaangu yule.
Yeah.
Junior ni kakaangu.
Kwa mdogo wake Junior.
Yaani mimi ni mdogo wake na Junior. Nyago si mtoto wake.
Yeah.
Junior ni kakaangu.
Unyama.
Junior shikamoo.
Unyama sana. Bana, waambie mashabiki neno la mwisho.
Bana mashabiki wetu wa Grand Music Bebel Shop, kwa tu tunazingatia vitu ambavyo vinakuja mbeleni na kuzungumzia kuhusiana na hizi itikadi ambazo mnasikia sikia sijui nini na nini, Grand Music ni pili nini na nini, amna, tusiwasikilize mzee. Kama unapenda Nyago tumfuatilie hadi uzeeni. Tusimwache mzee, tusije kutoa support. Yaani hata mimi nikienda Marekani, support yangu ya kwanza familia, mke, wa pili kenge Faza, shikamoo.
Bebero. Father.
Kama kini mzee, tufuatilie sana mzee.
Oh yeah.
Hivi tuna ngoma yetu ambayo tunataka tuandae, location hii itakuwa next week ambayo tunakuja kutoa na Wiz Genge. Na hivi soon mzee, tunaenda wapi?
Oh yeah.
Tuna safari ndefu yani mwezi wa 7 tuna safari ndefu.
Oh yeah.
Hii ni siri yangu, tuna safari ndefu. Hivi kuna nani ashawahi kufika hapa South Africa?
Du.
Kwa wasanii ambao mshakufika sasa South Africa,
Management iko fiti.
Hamjawahi. Tuna safari baba South Africa.
Hakuna mchezo.
Sasa management iko fiti.
Management.
Kama Anga alivyokuambia, hizi ni itikadi tu. Changamoto.
Zinatakiwa kuzingatia hizo.
Tuzingatie mzee.
Hakuna mchezo.
Kwa ndo hivyo tunaingia South Africa mzee mwezi wa 7. Kwa ndo hivyo tuzingatie na tunaenda kutoa ngoma.
Ngoma kali.
Acha. Na hivi tunaandana Mario.
Oh yeah.
Badman Shop. Tunaandana Mario. Huyo Mario ambao unamsikilizaga wewe. Tuna collab naye.
Ndo wazoee sasa.
Mzoee. Mzoee. Ukinifuatilia sana mimi Babel Nyago man utakimbia.
Hapana mchezo.
Yani mimi nafurahi sana.
Oh yeah.
Collab ya Nyago na Badman Mario.
Mario.
No! Itakuwa ngoma.
Unyama sasa.
Yaani watu wamekutana, watu wanajua.
Washikaji ambao wako poa.
Mario, Nyago. Hiyo ngoma mwanangu itakuwa hiti. Itakuwa hiti. Asikwambie mtu.
Wametoa kazi Kigoma.
Yaani hiyo ni bonge la collab. Sijui nikuimbie kidogo.
Imba kidogo.
Amna, sije nikatoa.
Imba kidogo.
Nisije nikatoa udaku.
Imba kidogo.
Staki.
Watu wataka kusikiliza hata kidondoo.
Staki. Yaani ni remix ya supu.
Supu.
Ni ukuwa na wanangu kwenye vibe, nimechili maskani.
Oh yeah.
Sasa hiyo ni remix.
Kali sana.
Yaani remix Nyago ndo amemuomba Mario watoe remix ya supu supu supu.
Yeah. Pesa nyingi sana.
Unyama ni mwingi sana. Yani hapa nipo amazing sana nini, yani nimefurahi na bonge la epi.
Ukaa umechele.
Yani safari zetu zinazidi kuboreshwa.
Milango inafunguka.
Yani milango inafunga, yani upako wa Mungu unazidi kushuka mbele ya Nyago man Ke ge.
Amen. Wow.
Imeisha hiyo baba.
E bane, kama kao hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na Director Zege behind the camera. Kwa siku ya leo tumepiga mastori kibao na Cholo Chawa, au sio bwana? Anaitwa Chawa wa Nyagoman Bebero, Chawa wa Barber Shop, au sio bwana? Yeah.
Hiyo ni kweli.
Ko tunapiga naye story na tumezungumza naye mambo mengi. Kikubwa tu fanya kama unakaa hapo hapo Alexander TV. Kama ni first time umetembelea hapa, fanya kama una subscribe, una like na una comment. Itakuwa ni kitu cha fresh, kitu cha ball ball, au sio bana? Twenzetu.
Na ukitaka kupendeza kama mimi, kushefiwa vizuri, pendeza, njoo Babeli saluni pale.
Yeah. Oh yeah. Okay.
Kama ukitaka nguo zile black ass zile.
Zile za
Yani hizi nguo kama hizo za kwenu hizi, si unajua tena.
Yeah.
Fika je, utapata nguo nzuri sana.
Kali sana.
Kali. Yaani hamna nguo elfu sijui 18 pale. Hizo ndio za kina nani huyu follow huyu. Sijui za tetema kanyaga hamna.
Hamna. Za 18 yule.
15,000 mzee, mshushie. Ule anavaa 15,000, 14,000. Sasa mla hamna suruali 14,000. Hamna suruali 20,000.
Wanafika watu
35. Ni kama vile Sebastian alichukua nguo kama mbili na kofia moja. Samani pale alivyotoa alitoa 80.
Oh yeah.
Alitoa 80 kabisa.
Pale ni unyama sana.
Oya, unyama ni mwingi pale Babel Shop mwanangu, tufikirie. Vaa pendeza. Ukitaka kuonekana mwanangu, njoo. Kuna shop pale je, Cluster 9 pale. Uliza kwa Nyago mene wapi? Utapata maelekezo, nguo kama yani kama zote. Yani muonekano wa nguo, kila nguo ambayo unaitaka wewe na kila nguo ambayo Diamond ameitoa leo, kesho unaweza kuipata kabisa kwa Nyago Man Bebero Babel.
Hakuna kuchelewa.
Na kuna nguo zetu ambazo yani hivi soon zinatoka, zitaandikwa Babel. Karibuni wazee.
Yeah.
Ambao washabiki wa Babel Kirui, karibuni.
Unyama sana.
Unyama ni mwingi, lakini nimemshukuru Mungu. Hii singlet mwanangu nimepewa kama zawadi.
Umepewa kama zawadi? Na Bebero.
Nilipewa zawadi. Hamna. Sio Bebero. Yule mtu ambao anakuwa na nani nguo zake yule. Wewe mwanangu nichagulie nguo fulani fulani.
Yeah.
Yule anasema ah brother, mimi nimempenda yule chawa wako mzee. Nichukulie hata hii black ass hapo alafu mpelekee.
Yeah, ni mtu ambaye ana mwili ambao umeshiba.
Yani amazing sana alafu imekaa vizuri.
Imekufiti hiyo. Naona ni unyama.
Pasco. Uchawa wako fai mzee. Nenda shamba kalime.
Yeah.
Ebane Mbosso anakuambia kuwa kupata mambo makali, mambo ya kibabe, mambo ya kishua, kupendeza kama sisi ambao tunaonekana kinyamwezi hapa.
Bana, ni hatari.
Kwa unaweza ukatembelea Bubble Shop ya Nyagomani pale maeneo ya G1, au sio bana? Ukitembelea pale utakaa Air Force, kila kitu, kila kitu kikali.
Air Force zipo, Jordan zipo. Yaani kila kitu.
Yeah.
Yaani kwa muonekano kwanza wa pale. Tunataka tufungue nyingine ya watoto wa kike.
Yeah.
Watoto ambao mnajua kuvaa.
Wale ambao wanajua kupendeza.
Yaani wale ambao wanajua fashion ni nini. Njooni je.
Oh yeah.
Mtapata yani kali zaidi.
Yeah.
Yep.
Kwa mabuti makali, kila kitu kikali kinapatikana pale kwa Nyagomani Beberu.
Force, Jordan, LV, nini.
Air Force, Jordan, kila kitu. Kuna zile zingine LV kali. Kuna kali zinapatikana pale.
Zipo.
Zipo sana. Kali zinapatikana. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukatupia mambo makali.
Kama hizi?
Yeah.
Zipo kabisa.
Kali sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukatupia vitu vikali na ukakaa ukapendeza, au sio bana? Tuko na D Zege behind the camera, director Zege. Mimi naitwa professional interview Alexander Arthur. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.